Sita, ninalielekeza Baraza la Madiwani kusimamia ulipaji wa deni la mkopo ya waheshimiwa madiwani ambalo ni shilingi milioni 229 na 4,566, fedha ambazo zilikopwa kutoka kwenye benki ya NMB na CRDB. Ninatoa agizo hili kwani makato ya mikopo hiyo yalikatwa kwenye posho za wahusika, lakini halmashauri haikuwakilisha mapato hayo. Saba, ninalielekeza Baraza la Madiwani kusimamia matumizi na kuandaa mpango wa ulipaji wa mkopo wa Tanzania shillings bilioni 1 uliotolewa na Wizara ya Ardhi kwa ajili ya mradi wa kupanga, kupima na kumilikisha ardhi katika halmashauri ya wilaya ya Rorya. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, ninaagiza watumishi wote waliosababisha hoja za ukaguzi wachukuliwe hatua stahiki za kisheria kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nitumie fursa hii niwapongeze waheshimiwa madiwani kwa kusimamia ukusanyaji wa mapato ya ndani, kwani hadi kufikia tarehe 31 mwezi Mei 2024 halmashauri yenu ilikuwa
Tunaboresha na tunalinda vyanzo vilivyokuwepo, lakini lazima tufikirie na tutafakari kubuni vyanzo vipya vya mapato. Na moja ya maeneo ya kimkakati ambayo tunayaangalia, je, wataalamu mtafakari, Rorya tuna visiwa, tuna uwezo wa kuanzisha, kuratibu na kusimamia tukawa na mbuga za wanyama. Hili linawezekana. Kwa hiyo hili wataalamu tulibebe. Yako maeneo ambayo watu wanatoka kwenda sehemu moja kufanya utalii wa ndani. Sisi tulishawahi kukaa na wale wataalamu ambao wanasimamia hilo zoezi, tukitafuta kisiwa kimoja, wakaja wakafanya utafiti wao na wenyewe wanasema jambo hili linawezekana. Lakini vile vile tuangalie namna ambavyo tunavyogusa huko kwenye utalii wa fukwe, beach tourism itatuongezea nguvu. Rorya tuna visiwa vizuri, tuna maeneo mazuri ya ufukweni. Kwa hiyo kuna haja ya kuendelea pia kubuni vyanzo vipya vikubwa vinavyoendana na jiografia.
Kwa maslahi mapana ya Rorya. Tupo hapa kuhakikisha kwamba yale tunayopaswa kupokea maelekezo ya kutekeleza, lakini pia kusimamia kanuni, taratibu na sheria kuhakikisha kwamba kila mmoja anapoona Rorya ni mahala salama na anapata huduma sahihi kulingana na sheria na taratibu zilizopo. Moja kati ya hotuba yako umeagiza baraza kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu, lakini baraza pia litaendelea kuweka umakini na usimamizi na kudhibiti matumizi yasiyokuwa ya lazima na kushauriana vizuri kuhakikisha kwamba Rorya inaendelea kufanya vizuri.
Kwa ujumla hoja nyingi ni za miaka ya nyuma. Kwa hiyo tutajitahidi pia pamoja na kuzijibu hizi hoja kuzingatia sana sheria, taratibu, kanuni na miongozo Katika utekelezaji wa shughuli zetu za halmashauri ili kupunguza hoja au kuepuka kuzalisha hoja nyingi. Na lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja zinazohusiana na mapato, tumejitahidi sana kuziba mianya ile ya utotaji wa mapato, na pamoja na jitihada zingine, inapotokea tu dosari kwa mkusanyaji wa mapato au mtumishi yoyote yule, huwa tunachukua hatua za haraka sana. Kuona yenyewe pia imetusaidia kutokuwa na hoja kwa mwaka wa fedha 22/23 na hatua ambazo tunaendelea nazo sasa hivi. Kwa hiyo endelee kuthibitisha baraza lako kwamba tutaendelea kufanya.